Maonesho ya Nanenane ni tukio la kila mwaka nchini Tanzania linalofanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 Agosti. Lengo kuu ni kutambua na kuenzi mchango mkubwa wa wakulima, wafugaji na wavuvi katika maendeleo ya taifa na usalama wa chakula. Maonesho haya yana faida nyingi kwa jamii na taifa la Tanzania kwa ujumla. Faida mojawapo ni pamoja: maonesho hayo ni fursa muhimu kupata elimu na teknolojia mpya katika maeneo na mikoa mbalimbali nchini, ambapo huwasaidia wakulima, wafugaji, wavuvi kuboresha shughuli zao. Baadhi ya faida ni pamoja na elimu na mbinu bora. Maonesho haya hutoa fursa ya kujifunza mbinu za kisasa za kilimo, ufugaji na uvuvi. Wataalamu huonyesha njia bora za kutumia teknolojia, pembejeo kama mbegu, mbolea na viuatilifu, na jinsi ya kuhifadhi mazao baada ya kuvuna ili kupunguza hasara, ikiwemo mazao kuliwa na wadudu. Masoko huwawezesha wakulima na wafugaji kukutana na wanunuzi wakubwa, kuuza mazao yao na kujenga uhusiano wa kibiashara ndani na nje ya nchi. Teknolojia mpya, ambapo wataalamu kutoka taasisi za utafiti wa kampuni huonesha zana na mashine za kisasa zinazorahisisha shughuli za uzalishaji na kuongeza tija. Kubadilisha uzoefu, ambapo washiriki hupeana uzoefu wa kujifunza kutoka kwa wenzao kuhusu changamoto na mafanikio walioyapata. Maonesho ya Nanenane hayawanufaishi wakulima tu, bali pia yana mchango mkubwa kwa wafanyabiashara na uchumi wa taifa, ambapo huongeza mzunguko wa fedha na kukuza biashara ndogondogo zinazouzwa bidhaa na huduma mbalimbali kwa washirika na wageni. Maonesho haya ni jukwaa zuri kwa kampuni mbalimbali kutangaza na kuuza bidhaa na huduma zao, kuanzia pembejeo na kilimo hadi huduma za kifedha. Washiriki huonyesha jinsi ya kusindika mazao na kuongeza thamani, hivyo kufungua fursa mpya za kibiashara na ajira. Maonesho huvuta wageni kutoka mikoa mbalimbali na kuchangia sekta ya utalii wa ndani kupitia matumizi ya huduma za malazi, usafiri na chakula. Kwa ujumla, tunaweza kusema maonesho ya Nanenane ni zaidi ya sherehe, ni jukwaa muhimu la kujifunza, kukuza biashara na kuchangia moja kwa moja katika ukuaji wa uchumi wa taifa la Tanzania.